Umewahi kuajiriwa?
Ndio.
Mhm.
Yeah.
Baada ya chuo.
Yeah.
Uliajiriwa kwa miaka mingapi?
I think mmoja au miwili.
Yeah.
Yeah.
What are your thoughts about watu ambao wanamaliza tu chuo wanaenda kwenye kufanya biashara versus maliza chuo fanya kazi kidogo kabla ya kwenda kwenye hizo biashara?
But mi nilianza na biashara, lakini sababu nilianza kubuild vitu niko chuo.
I know, I know. Ndio maana what are your thoughts about, because you've lived both lives.
Yes, yeah. Yes.
Although this life umeishi muda mrefu zaidi.
Yes. I think truth is we walk extremely different path kama binadamu, yani mimi, wewe, and while it's easy to judge kwamba mtu ambaye kamaliza chuo akaenda kufanya biashara atafail vis-a-vis mtu aliyemaliza akaenda kuajiriwa atafaulu, kwa sababu muda mwingine yani kuna huyo mtu mwenyewe anahitaji kutokuajiriwa, yani katika hiyo path yake. Sasa it has to happen that way kwamba asiajiriwe ili apitie msoto ili aheshimu ajira akiingia kwenye ajira. Could be that way, kwa sababu wapo watu ambao wameanza na moja kwa moja kujiajiri and then it was so difficult, alikuwa hata na mtaji, mambo yakaharibika, akarudi ndo anakuwa mfanyakazi bora, sababu anajua huko mtaani huko anajua moto wake.
Anajua kulipa.
Na kuna mtu ambaye kaanza akaenda kaajiriwa, akawa like one of the best people ofisini kwao na nini, akaacha kazi and then they run the business ikaenda vizuri. Na mtu ambaye yupo kaacha kazi, ka run business, ka fail, karudi kwenye ajira. Mwisho wa siku, what I like to say kwa yoyote ule, path yoyote, just know your zero, just know where you're standing. Yani kama unataka kuacha ajira, je, una vitu sahihi ambavyo unavihitaji ili kuweza kufanya kama ni biashara au kama unataka kujiendeleza kama labda ni mwanamuziki au kama ni mchoraji, whatever that you want to pursue kwenye hiyo path yako, know your zero, know where you're standing. Can I still do this and still enjoy the same meals, au something will change if nikiacha hii kazi? Understanding that inakufanya ujue hata resources gani utahitaji. Like, what do I need sasa? Kama okay, mimi bwana naacha kazi and I just want to make movies, will you still be able to eat and live comfortably in a way that you can pursue dream yako?
Your dreams,
How are you ready to risk losing all of this na kujishusha ili kuishi maisha ya kawaida so that you can achieve whatever that you want?
kwa ajili ya hicho.
Understanding your zero will help you plan ahead. Sasa wengi tunaenda kwa hope. Ah, bwana, kwani kitu gani? Kwani I've been broke before. This is not the first time. Yeah, but if you're being broke ya kwako binafsi na being broke ya watu wanakudai is two different things, kwa sababu chief utabadilisha namba, unashangaa hata huyu mtu kapajuaje nyumbani, and you can dealing with that is not easy.
Very different. Yeah.
So kama ni wewe mwenyewe unaona kwamba yeah, I can do it, yeah, go try start na ajira. Mwingine anahitaji skills kujifunza, ndo maana anaenda kuajiriwa specific role, anaenda kufanyia kazi so that they can get the necessary skills, alafu arudi kuzitumia kwenye biashara. So my advice would be know your zero.
Know Your Zero.
Yeah.